Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, Waziri Mkuu wa India aibuka kidedea tuzo ya Umoja wa Mataifa ya uhifadhi wa mazingira. FAO yapiga chepuo mazao yaliyosahaulika ikiwemo matunda kama vile duriani na dungusi kakati. Na mashinani leo tunabisha hodi nchini Burundi, kuruzi ikiangazia vijana. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikusalimu hii leo Jumatano ya tarehe 3 mwezi Oktoba mwaka 2018. Tuanze basi habari zetu. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi leo ameibuka mshindi wa tuzo ya bingwa wa dunia wa kuhifadhi mazingira inayotolewa kila mwaka na Umoja wa Mataifa. Tuzo hiyo amekabidhiwa leo mjini New Delhi, India, ambako Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres yuko ziarani. Taarifa kamili basi na Grace Kaneiya.
And so please join me.
Mjini New Delhi, India, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akisihi hadhira iliyojumuika naye kumpongeza Waziri Mkuu wa India Narendra Modi kwa kushinda tuzo hiyo kwa kuzingatia ujasiri na uongozi wake wa kusongesha nchi yake kwenye uchumi usioharibu mazingira. Miongoni mwa hatua za kisera alizotekeleza Modi ni kutangaza kuwa India itaondokana na matumizi ya plastiki zinazotumika mara moja na kutupwa ifikapo mwaka 2022. Ikiwa ni uamuzi wa kijasiri wakati huu ambapo baadhi ya viongozi wanasuasua au wanapuuza mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi kwa hofu ya kukwamisha maendeleo.
Other leaders must look at what's happening in India and must do the same, of course, with different circumstances in different countries, to make sure that we are able to win the race against climate change and that we are able to understand that today there is no contradiction between climate action and development.
Viongozi wengine wanapaswa kuangalia kile kinachoendelea India na kufanya vivyo hivyo. Bila shaka kwa kuzingatia mazingira yao, kuhakikisha tuna uwezo wa kushinda mbio dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na kwamba tuna uwezo wa kuelewa kuwa hii leo hakuna mgogoro kati ya hatua dhidi ya tabia nchi na maendeleo.
Na zaidi ya yote ni mbinu bunifu ya kutumia majiko ya ndani ya nishati ya mkaa usiotoa moshi.
The truth is that with these
Ukweli ni kwamba kwa kuwa na majiko haya sanifu, India inatatua swala la uchafuzi wa hewa ndani ya nyumba ambao unaathiri wanawake na watoto kwa kiasi kikubwa, na ni njia ingine ya kudhihirisha kuwa uchumi unaojali mazingira na unaustawi.
and the well-being economy.
India pia imejikita katika kuzalisha nishati ya jua ambapo katibu mkuu amesema kutokana na uongozi wake India ni ya tano duniani kwa kuzalisha nishati hiyo na mwelekeo ni kwamba nafasi hiyo inaweza kupanda juu. Tuzo ya bingwa wa dunia ilianza kutolewa mwaka 2013 ambapo miongoni mwa washindi ni Rais Paul Kagame wa Rwanda ambaye alitunukiwa tuzo hiyo mwaka 2016.
Vitendo vya wizi wa mifugo na mauaji vilivyokuwa vimetawala maeneo ya jamii za wafugaji yaliyoko nchini Kenya na kupakana na nchi jirani hivi sasa vimeanza kupungua. Maelezo kamili basi na Siraj Kalyango.
Elezwa kuwa vitendo hivyo vimekuwa tishio la usalama sio tu kwa Kenya bali pia nchi jirani, ambapo gavana wa kaunti ya Turkana nchini Kenya ambayo inapakana na Uganda, Ethiopia na Sudan, Josephat Nanok amesema sasa kuna unafuu. Akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, wakati akishiriki vikao vya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Bwana Nanok ameelezea njia walizotumia hadi jamii hizo zikaacha kupigana.
Kwanza kabisa tuliweza kufanya soft diplomacy, tukaweza kwa upande wa utamaduni, tukaanza kuweka sherehe za utamaduni, cultural festival. Kama vile ungeweza sikia Turkana walianzisha kule Lodwar Tobong'u Lore Cultural Festival ambaye inaleta viongozi wa serikali, viongozi wa mashinani kutoka nchi zote tatu pamoja na wenzetu wa jimbo zingine ndani ya Kenya, hasa Wapokot na Wasamburu, kila mwaka kucelebrate na kutafuta usalama katika njia hii. Tumeweza pia kuweka vikundi za grassroots za kuresolve conflict initiatives pamoja na walindaji wa usalama walio katika jimbo hili. Kwa muda wa miaka 5 limeweza kupunguza kabisa wizi wa mifugo na uuaji ya watu.
Bwana Nanok ambaye pia ni mwenyekiti wa magavana nchini Kenya akizungumzia changamoto wanazokabiliana nazo katika kuhakikisha amani inakuwepo baina ya jamii hizo.
Challenge kubwa zaidi ni insufficiency ya resources. Pesa hazitoshi zaidi zile ambazo tunabajetia, na shida ni kubwa zaidi kuliko zile resources ambazo ziko available, na ndio tunaangalia Kwa development partners wengine waweze kuchangia mkono wao ili tuweze kusuluhisha shida ambazo ziko katika eneo hii, na hizi shida zimekuwa katika eneo hizi kwa muda mrefu zaidi. So hiyo ndio tunaangalia sasa, tuone vile tukiweka mikono yetu pamoja na development partners tuweze kusupport.
Punde basi na mashinani, na hivi leo tunabisha hodi huko nchini Burundi tukiangazia wito wa serikali kwa vijana. Baki nami.
Mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, na mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele. Katika historia ya binadamu, miongoni mwa aina 30,000 za mimea ni aina kati ya 6,000 hadi 7,000 pekee ambazo ndizo zimekuwa zikilimwa kwa ajili ya chakula kufikia leo hii, na ni takribani aina 170 tu za mazao ndio zinatumika kwa kiwango kikubwa katika biashara. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo duniani FAO, na maelezo kamili basi anayo Flora Nducha.
Ripoti hiyo ambayo ni mahususi kwa ajili ya kuchagiza dunia kukumbatia mazao yaliyotelekezwa na yanayoweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi inasema cha kushangaza zaidi katika aina maelfu ya mimea ni aina 30 pekee zinazotegemewa kuwapatia wanadamu mahitaji ya kimwili kama vile nguvu na virutubisho vingine, na zaidi ya asilimia 40 ya nguvu za mwili zinatokana na aina tatu tu za nafaka: mchele, ngano na mahindi. Pia ripoti ya FAO inasema kuna maelfu ya mazao ambayo yametelekezwa au kutotumiwa ipasavyo kwa karne nyingi. Mazao haya ni dungusi kakati, ndizi nyekundu, maduriani na quinoa. Sasa FAO imetoa sababu tano muhimu kwa nini dunia iache kuyatelekeza mazao haya. Mosi, yana virutubisho muhimu kwa afya ya binadamu ikiwemo vitamini A, B12, D, madini ya chuma, zinki na madini ya joto. Pili, yanapanua wigo na kulinda kilimo na kufanya mifumo ya uzalishaji wa chakula kuwa endelevu. Tatu, yanahimili mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo mafuriko na ukame, na nne, yanaendeleza elimu ya asili. Na tano, yanaweza kuwaokoa wakulima wadogo wadogo na wazalishaji wa asili, kwani yana uwezekano mkubwa wa kupata soko la kimataifa kwa ajili ya biashara. Mfano, zao la kinoa ambalo lilijulikana zaidi Bolivia, Peru na Ecuador hadi mwaka 2010, lakini sasa linalimwa katika nchi zaidi ya 70 duniani.
Umewadia basi wakati wa mashinani, na leo tunabisha hodi huko nchini Burundi ambako Waziri Ezekiel Nibigira, huyu ni waziri wa mambo ya nje wa Burundi, anatoa wito kwa vijana.
Nilikuwa nataka nitoe mwito kwa vijana wote wa ulimwengu wote ili wajiunge pamoja, wafanye kazi pamoja. Nchi zetu ziko mikononi mwetu na ujuzi wa hizo nchi uko mikononi mwetu. Ujuzi wa mataifa yote uko mikononi mwetu. Tufanye kazi pamoja, tushirikiane na tuendeleze nchi zetu ili tupate kusonga mbele.
Naam, basi na kwa maoni hayo kutoka kwake Waziri Ezekiel Nibigira, waziri wa mambo ya nje kutoka Burundi, ndio nakunja jamvi la jarida la Umoja wa Mataifa kwa siku ya leo. Basi hadi wakati mwingine, mimi ni Assumpta Massoi, lakini nakusihi subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili, lakini vile vile tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari zaidi. Kwa heri kutoka New York, mimi ni Assumpta Massoi.